Ndio nakwambia wewe si rika yangu.
Kwa majina naitwa Clifton Opanda.
Jiheshimu kama mtu
Niko hapa Shabe hapa Manyatta. Tumekuja hapa kwa bunge la mwananchi ili kutoa maoni yetu kama Wakenya ama kama Gen Z. Ningependa kuzungumzia hii kitu ya Mai Mahiu. Tumeona pale wamama wanapeana watoto wao, watoto wadogo pale Mai Mahiu kwa au madereva wa trela. Sio vyema watoto wadogo kuchukuliwa na watu ambao ni wazee, watu ambao hatujui hali yao ya kiafya. So ningependa kuzungumzia hii kitu kwa serikali yetu. Serikali yetu ichukue hatua kwa madereva ambao wanaharibu watoto wadogo. Na hao madereva wa trela tuliona hizo gari zao zinakuwaga na vitanda. Sasa gari yako ikiwa na kitanda alafu mtoto akikaa huko nyuma hawezi onekana kama kuna mtu hapo ndani. So tungependa kukashifu hii kitu ya kwamba madereva tuheshimu watoto wetu, tuheshimu watoto wadogo, wasichana wadogo tuwaheshimu, sababu ni watoto wa watu. Kama hata wewe uko na watoto wako, vile unaweza taka waheshimike, hata na wewe uheshimu hao watoto wa wengine. So serikali chukueni hatua ya kuweza kuweka mikakati ambayo itasaidia madereva wasirudi tena kupatana, tusirudi kuona visa ambavyo vilionekana pale Mai Mahiu. Kitu ya pili ambayo ningependa kuzungumzia ni ya Natembeya na Eugene Wamalwa, hii chama ya DCP. Chama ya DCP ilianza vizuri na Natembeya amekuwa memba wakiwa na Eugene Wamalwa, lakini sasa wamefika mahali tunaona ati wanakosana, oh, huyu anataka, huyu anataka. Waluhya tungependa kuwaambia kitu moja, Wakikuyu wameshikana na sisi Waluhya, kwani ni wapi tulikosea? Waluhya lazima hata na sisi tushikane, tukue kitu moja, tuache tamaa. Najua sasa kitu inatusumbua sisi Waluhya ni tamaa. Mtu akienda pale anaenda hapo ajionyeshe, anaenda hapo na tumbo yake. So ningependa kuwa advise kitu moja, hii chama ya DCP, Eugene Wamalwa na Natembeya, tafadhali turudi chini, msiaibishe community yetu ya Waluhya. Tushikane, tukue kitu kimoja, tuache tamaa. Tamaa haitatupeleka mahali, tamaa itatuangusha na itafanya jamii zingine zitatudharau kama Waluhya. So Waluhya tumedharauliwa kwa muda mrefu kwa sababu hata sisi wenyewe kwa uongozi huwa hatupatikani. So tushikane, tukue kitu kimoja, na tuliona Natembeya anajaribu kutupigania sisi Waluhya, anajaribu kutupambania. Sijui kama hiyo ndio inatuma wakosane, lakini mimi ningependa kuambia tukue kitu kimoja. Tukiendelea hivyo migogoro migogoro kila mahali haitatusaidia na haitatupeleka mbali. Natembeya tuliona vita yake na Weta ikarudi ikaisha. Sasa tena umeanzana na Eugene Wamalwa. So Natembeya, we ni kiongozi mzuri na tunakupenda, na hata tulikuwa tumesema we ni kingpin wa Waluhya, lakini enda polepole. Hii mambo ya kuenda mbio yenye uko nayo, umeshakosana na huyu, umekosana huyu, hapana. Focus on your leadership. We angalia kama ni uongozi umekupeleka pale, angalia uongozi. Usiangalie ati kupiga Weta ama kupiga Wamalwa ati ndio itakuweka kwa hiyo kiti. Haitakusaidia. Kiti itakusaidia ni ile ambayo umefocus nayo ya kusaidia mwananchi wa chini ama ya kusaidia nini hii community yetu ya Waluhya. Kitu kingine ningependa kuzungumzia ni Gachagua. Tumeona Gachagua akiwa pale US. Na Gachagua tungependa kukuambia kitu moja. Wacha kuaibisha Kenya mbele ya huko Marekani. Wewe uko pale unaongelea taifa lako vibaya, unaongelea kiongozi wako vibaya. Hiyo haitakusaidia kama Kenya ama kama taifa. Kitu itatusaidia ni urudi Kenya, tukae chini, tujue shida iko wapi na tutengeneze na nchi yetu itakuwa mzuri. Lakini sasa hivi vitu umeenda pale US, tunasikia ho, unasema Ruto alifanya hivi, alifanya huyo Ruto. Ukumbuke wewe ndio ulimweka kwa hiyo kiti, ukumbuke wewe ndio ulimsaidia ukisema ni mtu mzuri. Kwani huku unaona hiyo makosa ya Kiambaa ukisema ati Ruto alichoma watu wale kwa kanisa ya Kiambaa, au huku unaona hiyo ile wakati ulikuwa unamweka kwa uongozi? Saa hii ndio umeanza kuona kwa sababu amekutoa pale. Na Wakenya ningependa kuwaambia kitu moja, tusiingilie vita ya Gachagua na Ruto. Hiyo ni kama ni personal. Hiyo vita yao ni personal. Hiyo vita yao si ya taifa, sababu sisi tuliingia kama taifa tukapata maafa, tuliingia kama taifa biashara yetu ikachomwa, vitu zetu zikaharibiwa kwa sababu ya ati, nini political difference ya Ruto na Gachagua. Sisi wa Kenya ama sisi vijana tumerefuka saa hii, hatutaki kutumiwa na viongozi. Saa hii tunasimama kama Wakenya, tunasimama kama vijana ili tuweze kusonga mbele.
Na tuliona pale Uhuru akiwa ameenda kumtembelea Ruto pale State House. Hiyo ni kitu mzuri. Unajua ule mtu anapinga viongozi kukutana ni mtu ambaye haelewi amani ni nini. Ukiangalia taifa kama la Congo huko DRC, wamekaa miaka mingi bila peace, hawajakuwa na amani kwa miaka mingi, wamerudi nyuma sana. Na ningependa kuwaambia Wakenya, afadhali tuwe na taifa ambayo iko na uongozi mbaya kuliko taifa ambayo haina serikali. Taifa yenye haina serikali hatutakuwa na amani kabisa hapa Kenya, na hatutaweza kufanya hii maneno yenye mnaona tunafanya. Tuko na freedom ya kuingia TikTok, tuko na freedom ya kuongea vile tunataka, hatutakuwa nayo. So ningependa kuwaambia tusiingilie vita ya Gachagua na Ruto, hiyo ni vita yao au wawili hivyo. Sisi wa Kenya tufocus vile tutaendeleza nchi yetu iweze kusonga mbele. Ningependa kumpongeza sana rais wetu kwa niliona pale wakiwa wamekaa na watu wa bodaboda akiwaambia hapa State House ni mahali ambapo palikuwa panaingiwa na wakubwa, na ni ukweli. State House ni mahali hata wewe mwenyewe tu ukiwa mtu wa pikipiki ama ukiwa mtu wa chini ukielekea pale unajua tu hapa mahali siwezi ingia kwa urahisi. Lakini President Ruto ameweka State House, unasikia mpaka watu wanamwingilia wakisema ati ameiweka imekuwa kiwango ya chini. Hapana, huyu ni mtu ambaye alisema ni hustler, mtu ambaye anajua mtu wa chini. Tumeona anakaribisha watu wote, watu wa aina yote wakiingia pale State House. Jana tumeona akiwa ameita watu wa bodaboda wakiwa pale State House, akasema pikipiki ya loan atapunguza na bado bei ya pikipiki atafanya nini? Atapunguza. I hope haitakuwa ukora. I hope itakuwa kitu ambayo imeongelewa na tutaweza kuiona. Na rais, tukuambie kitu moja, ukisema hivyo nao watu wa loan wenyewe bado wamekwamisha pikipiki iko bei kali, unaongea tu pale, lakini sasa sisi wenyewe huko kwa ground, wakati unaenda unaitisha pikipiki unauziwa tu bei ya kawaida, haitatusaidia. So hiyo yenye umesema ya pikipiki, I hope utaekelea maanani na utafuatilia kuhakikisha kwamba tunapata pikipiki kwa ile bei ambaye umetuahidi ya kwamba tutapata. Na sisi wa Kenya bado tutafikiria tunaweza kupatia two terms na tunaweza kupatia term nyingine umalizie kazi, sababu hakuna kiongozi ambaye anaweza fanya nini kazi na miaka 5. Miaka 5 ni chache. Unajua miaka 5 ya kwanza inakuwa ni kukusanya pesa. Ndio maana hii uongozi ilirudi ikaleta hii mambo ya vita nini maafa, na hii vita yote ilitokea wakati Gachagua na Ruto walikosana. Haikuwa ya Wakenya, sababu kiongozi yeyote akiingia kwa hiyo uongozi lazima apewe time ya kukusanya ushuru kwanza ndio aweze kufanya kazi. Tumeona amejenga affordable housing na ni kweli tunaona hizi ma stadium ana renovate Bukhungu pale tunaona ana renovate ma stadium mingi amejenga. Hiyo ni kazi ambayo haiwezi fanywa akiwa ameingia ati mwaka moja ama miezi 5 ati aingie kama amefanya. Lazima akukusanye pesa kwanza, akishakusanya pesa ndio aweze kufanya kazi, na kazi yenyewe tumeanza kuiona. Tumeona pale ma stadium ana renovate, zingine anajenga, tumeona affordable housing ndio hizo pale. Haya, tumeona sasa kazi at least itaanza kurudi normal, na ningewaambia Wakenya tukuwe wapole, tukuwe watu ambao tutasikiza viongozi wetu, tukuwe watu ambao tutaombea viongozi wetu washikane, tusio watu ati tukiona Ruto ameshikana na mtu fulani tunamgomea eti oh, wameshikana wanataka kufanya nini. Hiyo haitatusaidia. Kitu ambayo itatusaidia ni kuwaombea washikane, walete amani na wafanye taifa letu liweze kunawiri na kusonga mbele, sababu huyu Ruto ambaye tunampiga vita hii, kesho ndio mwenye tutarudi kumuimba vile tulipiga Kibaki vita, tukarudi tukasema Kibaki alileta free education, Kibaki alikuja akaleta mambo ya pikipiki. Huyo Kibaki the same same ambaye tulimpiga 2007, the same same Ruto ambaye tunampiga leo, tutaweka hapo leader mwingine, tutalia zaidi, bado turudi tuseme afadhali huyo. So Wakenya tukuwa pole, tumpatie muda afanye kazi. Asipofanya kwa hiyo 10 years ndo tutamcharge tuseme ya kwamba hakufanya kazi, sababu viongozi wengine tuliwapatia hiyo muda ya 10 years. Ni hayo tu.